Yes, mwanamichezo mwenzetu tulimzungumza hapa kama tetesi, tukasema hayawi hayawi, na sasa yamekuwa. Pacome Zouzoua rasmi ni mchezaji wa Yanga. Tulimzungumza katika tetesi zetu bwana, na tukamuhusisha na Yanga Afrika. Ramadhani Mbwaduke alimuelezea vizuri sana kwenye kipindi kilichopita kama tetesi ni mwamba kweli kweli. Ramadhani Mbwaduke alitoa data zake za kumuhusu yeye katika michezo mitano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, goli moja, michezo 15 ya kombe la shirikisho barani Afrika, mabao matatu, asisti moja, na leo hii amejiunga rasmi na Yanga Afrika. Tunaposema Data Sports no bla bla, tunamaanisha tulimzungumza kama tetesi na sasa ni mchezaji wa Yanga Afrika. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, karibu na uzungumze tena, utuambie sasa baada ya kutua, kwanza ni nani utukumbushe, lakini pia atasaidia nini Yanga Afrika chini ya kocha Gamondi. Karibu, muda ni wako.
Yes, anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua. Ni mchezaji wa kimataifa ya Ivory Coast na mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa hilo ambayo hujaa nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya na kwingineko nje ya Afrika. Lakini naye huwa ni miongoni mwa wanaojumuishwa. Ni kiungo. Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Urefu wake ni futi 5 inchi 10. Tumetoka kumzungumzia hivi karibuni tu. Tena nikakwambia Bwana Sisco na watazamaji wako kwamba kuhusishwa kwake na klabu ya Yanga hakunishangazi sana, kwa sababu Yanga hivi karibuni umeonekana huwa ni vipenzi vya wachezaji bora katika ligi kuu mbalimbali, hususan katika yale mataifa ambayo yamepiga hatua za juu kisoka. Sasa huyu Peodoh Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Hivi karibuni ametoka kuisaidia timu yake ya ASEC Mimosas kutoa ubingwa wa Ivory Coast, ikiwa pia amesaidia kufunga mabao kadhaa, kwa sababu wametoa ubingwa, lakini vile vile wameruhusu mabao machache zaidi kuliko timu zote. Wameruhusu mabao 14, lakini timu yake ilifunga mabao 37. Katika mabao 37 yeye amefunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao 4. Kwa lugha nyingine, chini ya mwalimu wake Javier Julien Chevalier, mwalimu Julien Chevalier, samahani, alikuwa akimtumaini sana huyu Peodoh Pacome Zouzoua ambaye hatimaye leo hii ametambulishwa rasmi katika klabu ya Yanga, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, ikiwa ni sehemu ya jitihada zao za kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao chini ya mwalimu Miguel Gamondi kwa ajili ya msimu mpya wa 23-24 ambao bila shaka wamepania kutoa tena ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Sasa mchezaji huyu Pacome Zouzoua mara nyingi nafasi yake huwa ni eneo hili hapa, kiungo, kati ya viungo wa klabu ya ASEC Mimosas. Kocha huyu Julien Chevalier wa ASEC mara nyingi mfumo anaotumia huwa ni 4-2-3-1. Sasa anapotumia 4-2-3-1, basi katika wale watatu wa juu yeye huwa ni mmojawapo, anakuwepo hapo. Yes, katika ya watatu wanaokuwepo 4 2 wakipangwa namna hii. Yes, katika hawa watatu sasa hapa juu yeye huwa anacheza hapa mara nyingi, anakuwepo hapa Pacome Zouzoua akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara ambaye wakati mwingine anakuwepo Sankara Karamoko au wengineo, lakini huku anakuwepo Kouame Kramo, lakini huku anakuwepo pia sometimes wakati mwingine anakuwepo Mofose Karidiola au wakati huo Atola Kwas yao huwa anapanda kwenda juu, lakini yeye anacheza hapo. Lakini katika baadhi ya mechi katika klabu yake ya ASEC chini ya mwalimu Julien Chevalier wanapopanga wakati mwingine, kwa mfano katika mechi walicheza dhidi ya US Monastir na kushinda mabao 2-0, mwalimu alipanga 3 3 5 2 3 5 2 3 5 2, ilikaa namna hii. Yeye alicheza mahala hapa, ndipo ambapo nilikuwa nimekuonyesha mara ya kwanza. Huyu Zouzoua mgongoni namba 20 akiwa katika klabu yake ya ASEC, lakini akiwa na kina Mohamed Zugran hapa pembeni, Frank Zuzu hapa, kuna Kulibali Wolo hapa pia kuna Anthony Trabita, lakini hapa kuna Kuasa Tohlayao ambaye sasa yuko Yanga. Hapa kuna kupona mtu anaitwa Esis Aka. Halafu huyu hapa ni Kramo nambari 25 ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapa kuliko na mtu anaitwa Sankara Karamoko. Hapa alikuwepo Mofose Karidioula. Katika mechi hii walishinda 2-0 dhidi ya US Monastir.
Yeye akiwa amecheza hapa alicheza vizuri sana katika mechi hii. Nahitaji mechi hii kama mechi mojawapo ya kuonyesha vitu vyake katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambalo ASEC Mimosas walifika hatua ya nusu fainali. Of course walikuja kutolewa na USM Alger baada ya kutoka bila bila suluhu katika mechi iliyochezwa kule Ivory Coast, lakini wakafungwa 2-2 kwenye mechi ya marudiano iliyochezwa kule Algiers. Lakini siku hii katika mechi waliyoshinda 2-2 dhidi ya US Monastir alicheza vizuri sana kwa sababu aligusa mipira mara 59 huyu Pacome Zouzoua, lakini pia alitoa pasi 36. Faulo pia alicheza, klabu yake ya ASEC ilicheza faulo 10, yeye alicheza faulo 4. Huyu huyu Pacome Zouzoua. Lakini pia katika ushindi wa 2-2 yeye alifunga bao katika dakika 90 plus ya dakika za nyongeza, akiwa amepiga mashuti matatu, moja limelenga lango. Katika siku hii walioshinda kwa mabao 2-0. Na siku hii aling'ara sana kwa sababu mechi hii dhidi ya US Monastir, ASEC Mimosas walisusa umiliki wa mpira, waliwaachia US Monastir waliomiliki zaidi, lakini wao wakawa wanakaba nafasi kama unavyoona wakiwa na viungo watano, si ndio? Lakini katika kucheza kwao katikati palichezwa pasi nyingi zaidi ambazo ni pasi 444. Katika pasi hizi 444 wao hapa walicheza pasi 196 wakiwachia US Monastir wakicheza pasi 247 zisizokuwa na faida yoyote kwa sababu ya kazi nzito ilikuwa ikifanywa hapa na Pacome Zouzoua pamoja na Mohamed Zougrana. Ilo bao la dakika 90 plus ambalo lilikuwa la pili kwao lilitokana na kazi iliyofanywa na kipa Chazi Ayai. Alikuwa amemove maeneo hapa wakati wengine wakiwa wapo, akapiga kwenda kushoto ambako huku huyu kulikuwepo na mtu anaitwa katika mechi hii kulikuwepo na mtu anaitwa Seji Puku, alikuja kuingia akaja huku, lakini akapiga mpira upande mwingine ambako Kwasi Atuhula alikuwa ameshapanda, akamrudishia tena Pacome Zouzoua ambaye alikuwa ameshakuja eneo hili na kufunga na kuipa bao la pili klabu yake ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni mzuri katika kuzuia na kushambulia, japo yeye ni mchezesha timu hapa katikati. Kwa pasi ndani ya ASEC Mimosas, kinara wa pasi ni huyu mwamba huyu, huyo Mohamed Zougrana. Mohamed Zougrana yeye ndo kinara wa pasi akiwa amepiga pasi 379, lakini anayefuatia ni huyu namaanisha sasa huyu hapa, huyu Kwasi Atuhula yao, yeye ni watatu, amepiga pasi 248, lakini huyu Esis Aka alikuwa amepiga pasi 258, wanne alikuwa yeye Pacome Zouzoua amepiga pasi 243. Ni mzuri sana. Na katika pasi hizo pasi 162 alikuwa amepiga katika upande huu wa wapinzani. Sio tu hawa US Monastir, namaanisha kwa ujumla katika michuano yote ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini pia kwa ujumla katika mechi zote 10 walizocheza ASEC Mimosas, kwa maana mechi 6 za hatua ya makundi, 2 robo fainali, 2 nusu fainali, mechi 10 yeye alicheza mechi zote 10. Mwalimu Julien Chevalier anamwamini sana, ndio maana amecheza mechi zote 10. Na katika mechi zote hizo 10 alikuwa kwa ujumla amecheza katika mechi hizo 10 alikuwa kwa ujumla wake amecheza dakika 801. Huyu Pacome Zouzoua ambaye Aprili 30 alikuwa ametimiza miaka 26 tangu kuzaliwa kwake mwaka 1997. Pacome Zouzoua leo hii ametua Yanga, lakini atakuwa amehamishia maarifa yake aliyoonyesha katika ligi kuu ya Ivory Coast. Amekuwa mchezaji bora, lakini pia kwenye kombe la shirikisho ambako ameonyesha kiwango bora sana, ambako kwa ujumla yeye kwenye eneo la kwa mfano passing, hizo pasi nimesema amepiga 243, 162 kwa wapinzani, lakini pia kwenye kudribble mipira pia yuko vizuri, kwa sababu yeye katika michuano yote ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi akiwa katika maeneo yake ya kati, kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali ulikofika, lakini mpaka fainali, kinara wa kudribble mipira, kuokota mipira kwa mafanikio ni Fiston Kalala Mayele wa Yanga ambaye amedribble mipira mara 27 kwa mafanikio. Anayefuatia ni huyu Pacome Zouzoua, amedribble kwa mafanikio mara 25. Unaweza ukaona namna gani alivyokuwa muhimu, na kikubwa zaidi anacholingia ni pamoja na uwezo wake wa kupiga chenga, lakini pia kupiga mashuti kwa usahihi, lakini pia kujua maeneo gani ya kusimama na kumuvumuvu kati ya kwenye kushambulia na kuzuia pindi pale timu yake inapokuwa inashambuliwa. Katika mechi zote hizo alizocheza 10, Dakika 801 amepiga mashuti 12. Huyu bwana, huyu mwamba huyu Pacome Zouzoua, ingawa yeye ni kiungo, mashuti 12 kuelekea lango la wapinzani, na katika hayo mashuti matano yalikuwa ya kulenga lango. Mashuti 12 yalikuwa kwa pamoja, matano yamelenga lango, na mwisho wa siku akawa amefunga bao moja na pia ametoa pasi saidizi ya bao moja. Lakini kwenye eneo la kujilinda, licha ya kwamba yeye ni kiungo, huyu Pacome Zouzoua amefanya kuna kitu tunaita tackling mara 10 kwa mafanikio, ingawa yeye ni kiungo. Manake kazi inamalizwa kabisa hapa kabla wapinzani kuja kufika kwa kina Coulibaly Wonlo, lakini pia kwa kina Anthony Trabita, lakini pia kwa kina Frankie Zuzu pamoja na Anthony pamoja na Kwasi Atuhula yao. Kazi anaimaliza hapa yeye na Mohamed Zugran. Kwa hiyo amefanya tackling 10 kwa mafanikio, lakini pia kuna kitu kinaitwa interception. Interception, kunyang'anya mipira, amefanya mara 6 kwa mafanikio huyu mwamba huyu Pacome Zouzoua. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances, kuubutua mpira bwana Sisco, kuutoa katika eneo hatarishi la lango lenu, amefanya mara 13 kwa mafanikio. Kwa hiyo unamkuta katika maeneo mengi sana huyu Pacome Zouzoua, mwamba haswa, ambaye umri wake ndio nimeshatoka kusema miaka 26. Haitoshi bwana Sisco na watazamaji wako, mpaka kwenye crosses ametoa cross 2. Sasa huyu ndiye anatoka katika klabu ya Yanga, ametambulishwa rasmi leo, yupo mikononi mwa kocha Miguel Gamondi. Maana yake anakuja kuongeza utajiri katika safu ya kiungo ya Yanga, kwa sababu sasa anakuja kuungana na kina Salum Abubakar Shwaboy, Mudathir Yahya Abbas, kina Farid Mussa, Jonas Mkude Nungunungu, yani Kibangala Litombo, kama taendelea kuwepo, maana tetesi zinatajataja kana kwamba vile anataka kutoka, lakini maana yake anaongeza tena viungo. Lakini vile vile wakati mwingine kwa sababu anapocheza huwa wakati mwingine wanapocheza kama nilivyotoka kusema 4-2-3-1, 4-2-3-1, yeye anakuwa hapa katika mshambuliaji katikati hapa nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwa hiyo wakati mwingine huwa mshambuliaji kinara anakuwa kwa mbele, yeye anakuwa kwa nyuma katika kucheza, kuhakikisha second ball zinamrudia na kupiga mashuti. Ndio maana anapiga mashuti 12 na matano yamelenga lango, akiwa na kina Sankara, lakini pia katika kina Duzebo Gae wakati mwingine wanapangwa katika nafasi hii, akishirikiana pia na kina Kramu ambao walikuwa wakipanda. Sasa atakuwa anashirikiana na viungo washambuliaji, hapa tunamaanisha akina Maxi Mpia Nzengeli, akina Jesu Moloko, kina Farid Mussa na wengineo katika kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Ni mchezaji muhimu sana. MVP akiwa ametoa tuzo ya kuwa mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast, alikabidhiwa gari ikiwa ni zawadi iliyotolewa na taasisi ya Franck Kessie, yule mchezaji wa timu ya Barcelona ya Hispania. Na taasisi yake inaunga mkono ukuaji wa soka nchini Ivory Coast, na mojawapo ni kutoa zawadi ya gari kwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Sasa nilikwambia bwana Sisco na watazamaji wako kwamba Yanga wamekuwa na haiba na mahaba, sorry, sio haiba, mahaba na wachezaji wanaokuwa bora katika ligi kuu mbalimbali barani Afrika bora. Huyu ni MVP, lakini kumbuka msimu uliopita walitoa MVP mwingine wa Ivory Coast, nazungumzia Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ma MVP wa misimu miwili mfululizo wa Ivory Coast wako ndani ya Yanga chini ya mwalimu Gamondi. Lakini kuna Yannick Bangala Litombo alikuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kabla ya msimu uliomalizika. Lakini msimu uliofuatia, yani uliomalizika karibuni, MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara Fiston Kalala Mayele. Lakini pia huyu Maxi Mpia Nzengeli alikuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu wa 2020-21, naye yupo Yanga. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba kweli Yanga na management yake chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wa Rais Arafat Haji, kamati ya utendaji kwa ujumla, kina Gulamali, kina Yanga wamepania haswa kuhakikisha Yanga inaendelea kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara, taji la kombe la shirikisho la Azam, ngao ya jamii, lakini pia kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mara ya mwisho walifuzu hatua ya makundi mwaka 1998 wakati Yanga ikiwa chini ya uongozi wa almarhum mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, Rashid Ngozoma Matunda, ndiye alikuwa akiongoza Yanga ikafuzu hatua ya makundi. Lakini tangu hapo haijawahi kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo uundaji wa kikosi cha namna hii, kuwepo kwa mtu kama huyu Pacome Zouzoua, maana yake ni kiashiria kwamba Yanga safari hii wamepania haswa. Je, hii inamaanisha nini? Pia inamaanisha ligi kuu Tanzania bara miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika itazidi kunoga, kuwa tamu nzuri katika msimu wa 23-24, kwa sababu Mbali na Yanga kujiimarisha kama namna hii kwa kuleta kina Pacome Zouzoua, lakini katika viungo nimesahau kumtaja pia, yupo Mahlatse Makudubela kutoka ligi kuu ya Afrika Kusini PSL na wengineo. Lakini wapinzani wao wa jadi, watani zao wa jadi Simba, nao wamejiimarisha mno. Wana huyu Kouassi Attohoula Yao alikuwa akicheza na Pacome Zouzoua katika klabu ya ASEC, naye yupo Simba. Yupo Simba, namaanisha mwenzao huyu Kramo. Kramo kwa maana Aubin Kouamé Kramo aliyekuwa akicheza pamoja na Pacome Zouzoua, lakini pamoja na huyu Kouassi Attohoula Yao naye yupo klabu ya Simba. Lakini Simba pia wana Leandre Wile Onana Esomba, lakini pia wana kina Che Malone Fondoh, na wanaendelea kujiimarisha klabu ya Simba, huku pia Louis Miquissone akitajwa tajwa. Manake kuna ushindani mkali. Azam wana vifaa kweli kweli. Yupo beki bora namba 3 katika michuano ya CHAN iliyomalizika hivi karibuni na aliisaidia timu yake taifa ya Senegal kutoa ubingwa. Nazungumzia Sidibe, yupo Azam. Lakini pia wana mtu anaitwa Jibril Sila, aling'ara msimu uliomalizika kule nchini Morocco katika ligi kuu ya Morocco Botola, akiwa anamilikiwa na klabu ya Raja, lakini akichezea mkopo katika timu ya Swalem. Yupo akiwa ametoka kufunga mabao 4 na assist 3. Yupo ndani ya Azam. Lakini pia kuna wakali wengine kama yule Mwili Jumba, yule striker mshambuliaji aitwaye Alassane Diao yupo, lakini wapo kina Sopu, kina Ayubu Lyanga, kina Prince Mpumelelo Dube, kina Feitoto, kina Akaminko. Kuwataja ni wengi, wote wakali, kina Idris Mbombo watafanya Azam iwe kali zaidi. Singida Big Stars nao wameendelea kujiimarisha. Namungo vivyo hivyo, Ihefu, maana yake itakuwa ni ligi tamu kweli kweli, na Yanga watakuwa wakimtumainia huyu Pacome Zouzoua na wakali wengine ndani ya kikosi chao kuhakikisha wanatia ubingwa kwa mara ya 3 mfululizo. Itakuwa vipi? Ni kazi kwa Mwalimu Gamondi kujua namna gani sasa ya kutumia hivi vifaa, wachezaji wa maana wa ubora kweli kweli, kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya Yanga. Maana vinginevyo thank you itaanzia kwake, kwa sababu sasa kwenye kikosi ameimarishiwa kweli kweli, kwa sababu hapo hujatajiwa hata Nickson Kibabage, winga wa kushoto, lakini pia ni beki mzuri wa kushoto. Itakuwa vipi msimu ujao? Bwana Sisco na watazamaji wako, itakuwa ni msimu mtamu sana, na hasa baada ya ujio wa MVP wa Ivory Coast Pacome Zouzoua. Shukran jazilan.
Yes, ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kazi imebaki kwa kocha Gamondi kumtumia na kuipa mataji Yanga Afrika, akishirikiana pia na wachezaji kadha wa kadha ambao wapo katika kikosi hicho cha Yanga. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bye bye.